Asante sana Dr. Nishili kwa kunikaribisha kuchukua nafasi hii kuelezea kidogo tu kwa ufupi ni nini kinachokwenda kufuata. Kwanza nieleze tu kwamba tukio linalokwenda kutokea sasa hivi ni tukio la kihistoria. Tumekuwa na catalog ya mazao yote ambayo iko kwenye mtandao na kwenye vitabu pale TOSCI, na catalog kama mnavyojua, catalog ya hata ya nguo, unapokwenda dukani unaulizia aina za nguo na nini unaonyeshwa. Hivyo hivyo tumekuwa na catalog ya mazao ya aina mbalimbali za mazao, lakini kwa mkusanyiko zaidi ya aina 100. Lakini hivi karibuni tukaja kwa kushirikiana na ubalozi wa Uholanzi tukaamua kutengeneza kwa mazao muhimu, na tumeanza na zao la viazi. So for the first time we have a standalone potato catalog, variety catalog for the first time in Tanzania, and this is a historic event. Kwa hiyo we thank you very much, the Honorable Ambassador and the Embassy of Kingdom of Netherlands for supporting us in this event and also making sure that we have the catalog. Sasa kwa kuwa lengo kubwa hasa ni wakulima, tunataka kuwaeleza kwamba tumetengeneza catalog ambayo inaeleza aina zote zilizopo, aina zote za mbegu zilizogunduliwa na ambazo zimepitishwa na TOSCI na zimewekwa kwenye catalog kubwa. Tumezidescribe hii inafaa wapi, inazaa vipi, inahitaji nini, na ukihitaji unaweza ukaipata pia wapi, kwa nani. Kwa hiyo haya yote yapo kwenye kijitabu ambacho baada ya muda mfupi Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na balozi wetu wa Uholanzi watatusaidia kuvizindua na kuvigawa kwa watu muhimu, na baadaye nafikiri wote kila mmoja atapata kwa wakati utakaoruhusu. Kwa hiyo haya hasa ndio mafupi naweza kusema. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi nikukaribishe pamoja na Mheshimiwa balozi, the guest of honor and the ambassador, na I invite you here to come to launch the two books that we have talked about. Hicho cha Signal Book ambacho mwenzetu amesema ni kitabu cha ujumla kinachoelezea mambo yote ya kilimo cha viazi na natamani anayeongoza hili zoezi, maana mgeni rasmi anataka kujua anafanyaje, anakata utepe, anafanya nini. Tunaomba tu, au kama ni ku unveil. Kwa hiyo hiyo ndio katalogi kwa Kiswahili, katalogi ya aina za mbegu za viazi zilizoko Tanzania. Tutakuwa tukitoa kila mwaka kama kadri zitakavyokuwa zinaongezeka, na kwa mwaka huu katalogi yetu ni ya mwaka 2022, ndio ya kwanza kama nilivyosema. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kutuzindulia pamoja na balozi wetu wa Uholanzi kwa kutuzindulia hii katalogi. Tutakuwa na matukio kama haya miaka ijayo. Kile vitabu nafikiri vile tutabidi twende pale tuweze kuvifungua. Vije hapa eh? Hapa eh? Okay. Ili viwe pamoja. Sawa, mgeni rasmi tatuzindulia tena kile kitabu cha kwanza kilichoelezewa tukishirikiana na Mheshimiwa Balozi. Haya. Kitabu chetu hicho hapo ambacho kimeelezea masuala ya viazi kwa lugha ya nyumbani ya Kiswahili. Inaitwa Ishara za Zao la Viazi, toleo la Afrika. Maanake kinapatikana Afrika kwa lugha mbalimbali, lakini hapa kwetu pia kinapatikana kwa Kiswahili. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba hatimaye tuna kitabu hicho hapo na pia tuna catalog. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na balozi kwa hili tukio. Thank you very much. Thank you. Tunashukuru kwamba hatimaye tumeweza kupata hiyo nafasi pamoja na nafasi yako kuwa ndogo. Asante.
La mwisho sasa.
Sana kwa uzinduzi huo. Sasa kinachofuata ni hivi vitabu vilivyozinduliwa vinagaiwa. Na vitagaiwa, kila mtu atapata kitabu kimoja cha Variety Catalog. Lakini Potato Signal Book itakuwa ni kwa ajili ya zile taasisi za kwa makundi, itakuwa ni kwa ajili ya taasisi. Hivyo nitakuwa naita taasisi hapa, kila mmoja wetu binafsi atapata wakati anatoka nje, lakini kwa hizi taasisi kwa makundi, naomba ukisikia kundi lako mje haraka kwa sababu kuna mzigo wa box. Wawili watatu mje mchukue box lenu. Tutaanza na Mati, Ministry of Agriculture to distribute to the Matis in potato growing areas. Tafadhali wawakilishi wawili waje wachukue box lao, alafu wajiandae watu wa TOSCI. Matis, mchukue lenu, pateni picha ya kulipokea. Mtapata catalog zote mbili. Naomba Matis mchukue vitabu vyenu, TOSCI wajiandae, watamsaidia. Tusubiri. Matis mchukue, tutaomba vifike ofisini hivyo. Vitaenda hivyo ni kwa ajili, alafu wafate TOSCI. TOSCI wachukue, ni vizito, wangekuja wawili wawili. Baada ya TOSCI watakuja TARI to distribute to TARI's potato growing areas. Tusubiri kwanza TOSCI wamalize, alafu TARI. Tumalize TOSCI alafu watafuata TARI. Tungerudi nyuma kidogo wapendwa, ili tuweze kupata picha. Baada ya TOSCI watafuata TARI wachukue maboksi yao. TARI. Hayo maboksi ni ya ofisi, tutaenda kushare huko. Baada ya TARI ifate Mbeya Regional Agricultural Advisory on behalf of the District Extension Officers. Wafate Mbeya Regional Agricultural Advisory on behalf of distribution to the district officers. Hao ni Mbeya. Alafu wajiandae Njombe Regional Agricultural Advisory kwa ajili ya extension officers kwenye mkoa na wilaya yao. Njombe. Hamna wakilishi wa Njombe jamani, mnataka mpaka mkundi aje abebe Njombe. Alafu baada ya hao SAGCOT wanao waje wapokee. Baada ya Njombe SAGCOT wajiandae waipokee. Alafu wafate SAGCOT. Alafu wajiandae HZPC. Then the HZPC will follow. Yes, please, you are welcome. Alafu mwisho kabisa kwa maboksi, kwa hivyo vitabu vya jumla watapewa Isowelo Cooperative. Isowelo Cooperative. Wawakilishi waje wachukue maboksi yao. Au Isowelo ndio wa mwisho. Isowelo ndio wa mwisho. Basi baada ya hapo ningeomba meza kuu ingekaa tupate picha alafu twende kwenye chai.
Wetu wameshajiandaa. Mimi naomba tutapokuwa tunataja makundi, tunasimama hapa nyuma tunapata picha ya pamoja, alafu tunatoka kwenda kwenye chai. Tuko pamoja eh? Tunapiga nyuma, tunatoka tunakwenda kwenye chai. Chai itakuwa itapatikana kwenye chumba cha nadhani moja kwa moja kutoka kwenye mlango mkuu, chumba kitachokuwa kule mbele. Kwanza kabisa nianze kwa kundi la wakulima wa viazi. Tafadhali karibuni, tupite upande huu, tukae nyuma ya mgeni rasmi pale tuweze kupata picha. Wakulima wa viazi. Alafu tukishapata picha tunatoka moja kwa moja tuwahi kwenda kwenye chai kule nje. Wakulima. Jamani, tufanye haraka kidogo. Hakikisha tusizidi hapa, si ndio eh? Tusizidi hapa, tutakuja kundi lingine. Tutakuja kundi lingine. Tusizidi hapa. Jamani, tufanyeni haraka kidogo eh. Mgeni wetu rasmi anataka kuondoka, tufanyeni haraka kidogo. Tufanye haraka. Na naomba tufanye haraka haraka. Naomba tufanye haraka haraka. Jamani, moja kwa moja kwenye chai tuingie kwenye session nyingine. Jamani fanyeni. Alafu wale wa serikali, the research and the government, please be ready. Sogeni hapa wale wa government and training institutions. Wale wa government sogeni, karibuni, karibuni tusogee. Haya, asanteni. Alafu ya wale wa makampuni, tusogee hapa. Wale wa makampuni wote tafadhali tusogee hapa haraka haraka Karibu. Naelekezwa kuna makampuni ya mbegu na makampuni mengine. Nadhani wangekaa kampuni labda wa mbegu kwanza, alafu makampuni mengine wafuate, ili kupunguza idadi pale kidogo. Kuna ambao bado hawajatajwa? Kuna ambao bado hawajatajwa? Kuna wale wasindikaji. Kuna ile grupu pale. Dada. International companies and the funders and all that, please, you are welcome. The rest. There's a student leader. There's a student leader. Your academia, please join, please, this. Yes, this international. Thank you. Kuna wale waliokaa pale. Kuna mtu mwingine kabaki? The financial institutions. Financial institutions, please, can you please? Meza kuu peke yake, alafu naambiwa na organizers. Alafu organizers na moderators watapiga